Naam, hujambo tena na karibu kwenye himizo letu kwa kiduchu tu asubuhi ya leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Marko au ukipenda Marko sura yake ya 16 mstari wa 17 na 18. Mark chapter 16 verse 17 and verse 18. Mistari miwili tu katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 17 na 18. Biblia inasema kwamba, na ukiweza unaweza anzia mstari wa 14 ndio uweze kupata habari hiyo vizuri. Lakini basi Biblia inasema hivi: na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Naam, naposema pale niruhusu tu tutilie mkazo zaidi katika mstari wa 17. Kwa Kiingereza Biblia inasema hivi: and these signs shall follow them that believe in my name. In my name, of course, in my name they shall cast out devils, they shall speak with new tongues na kadhalika. Endelea pale mstari wa 18. Lakini basi natilia uzito zaidi katika mstari huo sehemu ya kwanza kwamba and these signs shall follow them that believe. Which signs? Ukisoma pale chini utapata hizo ishara ambazo inaongea kuhusu hata kuwekelea wagonjwa mkono na watapona. Naam. Na napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, najiuliza mbona sasa hivi nikipata mtu mgonjwa nimwekelee mkono asipone? Namuombea, of course si mimi naponya, ni Mungu anayeponya, lakini mbona huyo mtu asipone? Mbona nifike mahali mimi mlokole, mtu anafika mahali kwa sababu na nia mbaya na mimi, unipatie kitu cha kula umeweka sumu ndani, mbona nile bila kujua na iniathiri niage dunia? Mbona yale ambayo anasema kwamba ishara hizi zitatufuata? Of course pale Biblia inasema vizuri kabisa kwamba hata utashika nyoka na haitakudhuru. Of course vile vile pia wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Yani unafika mahali unategwa, unakunywa, wanakuwekea sumu, unakunywa lakini bado uko sawa tu, wanashindwa, kwani hii sumu siku hizi haifanyi kazi. Mtu mwingine akitest anaenda. Unakumbuka kwenye Biblia pia kuna yule mmoja ambaye alifika mahali ambapo baada ya kushikwa akatupwa kwa moto, moto ambao basi ulikuwa umeongezwa juu kabisa. Na baada ya kuongezwa juu, alipotupwa kwenye moto, la ajabu ni kwamba huo moto haukumchoma. Wale waliomtupa kwenye moto hao waliumia, walichomeka na huo moto, lakini yeye wale waliotupwa hawakuchomeka. Hata moshi peke yake hawakunuka moshi. Mwangalie Danieli akitupwa kwenye tundu la simba. Simba wakakaa naye ni kama wanaabudu pamoja naye, wanaimba, wanasifu pamoja naye. Yaani akakaa pale simba mwenye appetite. Mwingine akirushwa pale akafyekwa kabla afike chini. Lakini kina Danieli wakakaa pale. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, napoangalia pale Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Yaani naona kuna mambo ambayo yalifanyika, lakini mbona ishara hizi zitufuate? What are we supposed to do? What are the qualifications ili tupate kuwa na ishara maishani mwetu? Yaani unapoomba linatendeka, ishara na miujiza. Maandiko yanasema hivi. Nataka tusikize kwa makini vile maandiko yanavyosema. Katika lugha ya Kiingereza nasema kwamba mstari wa 17, that and these signs shall follow them that believe. Naam, jambo ambalo ni kuu pale mpendwa msikilizaji, of course naamini kwamba wote ambao tunaomba tunaamini. Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba unapoomba, unapofanya lolote, uwe unaamini, uwe na imani kwamba itatendeka. Hiyo ni jambo la muhimu. Lakini hii leo niruhusu niguzie hili. Kitu ambacho kinatuzuia, maana wengi tunafika mahali tumeamini lakini inakosa kutendeka. Tatizo ni hili. Ndiposa nikawa najiuliza pale, nini basi ishara qualifications zipi? Kipi ambacho yafaa tufanye ndiposa ishara na miujiza iambatane pamoja nasi? Mbona kuna uhaba wa ishara na miujiza? Mbona niombe nikose kutendeka? Semi kwamba haitendeki, inatendeka, lakini mbona basi si wote? Mbona basi si wengi? Tuomba lakini hata unaweza omba leo itendeke na wakati mwingine isitendeke. Kwa nini? Of course najua anayetenda ni Mungu, lakini wacha nikufungue macho kwa jambo moja. Biblia inasema kwamba ishara hizi zitaambatana, zitaambatana.
They shall follow. Kuambatana, following, it means you are not stagnant wherever you are. Haujasimama tu, ishara zinakuja zinakupata. Zinaambatana. Unaendelea na kazi ya Mungu, unaendelea na maombi, unaendelea na imani yako, unaendelea na kutenda kile Mungu amekuahidi kuambia kufanya, alafu ishara zinakufuata. Unajua maandiko yanasema kwamba seek ye first the kingdom of God. Kwa hivyo tutafute kwanza ufalme na mengine yote tutazidishiwa. Kwa hivyo basi tunapoangalia pia pale ni kwamba tunapoendelea na kutafuta huo ufalme, si tunaendelea kujibidisha kuishi kwa utakatifu, tunaendelea kuhakikisha kwamba tunatenda kazi ya Mungu, tunasonga, hatujasimama, tunasonga mbele. Ishara zitatufuata. Lakini tatizo ni hili kwamba wengi wetu hatusongi. Tulipoomba mara moja nikakosa kutendeka, tukakata tamaa. We gave up. Tukaona haitatendeka. Wacha nikwambie, hiyo ndiyo inatuharibia wengi. Tunabaki stagnant. Na tunapobaki pale, ishara hizo hazitufuati, zimebakia. Maana yafaa tuwe on the move zitupate. Maana na I believe when somebody is following you, wewe unasonga mtu akikufuata. Lakini kama basi hausongi, umekaa stagnant. Kwa hivyo popote pale ulipo, naomba hivi, Mungu atusaidie kwamba usiombe mara moja na ukakata tamaa. Pray without ceasing, the Bible says. Ndio tuombe, tuamini, tuombe na tuendelee na kutafuta ufalme, tuendelee na kuishi kwa utakatifu. Si tunaomba alafu narudi kwa dhambi, hapana. Tuendelee na kumtafuta huyu Mungu na mwishowe tutapata ushindi mkuu. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, haijalishi ni yepi, lakini wacha tuzidi kumtegemea Bwana, maana ndiye mwanzo tena mwisho. Kwa hivyo usikae tu pale ukate tamaa eti unajua, Tutafute huu ufalme na mengine yote yatazidishiwa. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye himizo letu asubuhi ya leo. Shalom, tuzidi kutafuta ufalme, maana ishara hizi na ni miujiza zitaambatana pamoja nasi. Amen and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.